Tena mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Unatazama makala ya Elewa Sheria, ambapo kila siku ya Jumanne tunajifunza sheria. Tunakuuliza kwa maoni yako, unadhani nini kilisababisha kusambaratika kwa mkataba baina ya Kalonzo Musyoka na mrengo wa Azimio la Umoja? 39% mnasema ni kutoaminiana, 30% mnasema ni tamaa ya uongozi, ubinafsi mnasema ni 26% mnasema ni ubinafsi, 5% mnasema kwamba hamna uhakika. Seneta Tomkin Baraza anasema kutoaminiana. Mheshimiwa Raila na Kalonzo hawajakuwa na mhalaka mzuri tangu handshake. Kalonzo pia hana msimamo. Leo anasema hivi, kesho vile. Angesubiri Raila ataje DP kwanza kabla ya kutishia kujiondoa Jumapili. Bilshan Bet anasema ni kutoaminiana. Augustine anasema ni kutoaminiana. Morris Mwaniki anasema ni ubinafsi. Emmanuel Kimemi anasema Raila anadhani kuwa Karua atamletea kura kuliko Kalonzo. TCI Eric Ngeno anasema ongeza siasa za utapeli. Mwingine ni Barnabas Bor anasema ni kutoaminiana, na mwingine ni ZJ Frank John anasema Raila si kiongozi ambaye anaweza kuaminiwa. Na Kalonzo Musyoka alitoa uamuzi wa busara kuweza kujitenganisha na Raila Odinga. Na mwalimu, hapo ndio tunarudi bado, kwa sababu tangu tulipoanza umetueleza mbinu za kubuni mkataba, jinsi ya kusambaratisha mkataba, makubaliano yaliyomo, kwa sababu tunakumbuka Azimio ilikuwa ni Azimio la Umoja, kisha baadaye ikawa Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Haswa kwamba hiyo ndoa iliundwa namna hiyo ni kitu ambacho kinaweza kuvunjwa, ni kitu ambacho kinaweza kutenganishwa ikarudi namna ilivyokuwa awali, au baada ya mkataba huo kusajiliwa, nini ambacho hakiwezi kufanywa?
Basi tuseme kwamba tuangalie sheria kabisa kabisa za makubaliano. Wale walianza na vyama vyao, tuanzie na chama cha Kalonzo kinachoitwa Wiper. Kile Wiper kikakuja kikaingilia wakati sheria ya ile inaitwa Political Parties Act, sheria ya vyama ilipokuja ikapeana nyumba ambayo inaitwa coalition, muungano wa vyama. Wale Wiper, KANU ya Gideon Moi na wale akina Azimio, wale ambao ni ANC wa Musalia Mudavadi na ule ambao ni Ford Kenya Wetangula, wakaungana wakatengeneza muungano wa chama kinacho coalition inayoitwa OKA. Ile OKA wakati ikiendelea kuundwa, wengine wamejiunda kila mahali. Basi ile OKA pia ikakuja ikaungana na ile kikundi cha Raila Odinga kilichokuwa kinaitwa Azimio. Basi wakaungana wakakuwa na jina moja linaloitwa Azimio One Kenya Alliance. Bado ule ulikuwa ni muungano wa vyama. Kisha ule muungano wa vyama ukatoka pale ukakuwa chama kimoja. Wakenya waelewe, chama cha Azimio One Kenya Alliance ni chama kimoja kama ilivyo chama cha UDA, ilivyo chama cha Chapchap na kadhalika. Kwa hivyo ule muungano wa vyama 26 ukakuja ukaitwa Azimio One Party, sijui Kenya One Party. Ule muungano ukakuwa ukasajiliwa Kenya Gazette, registrar kaandika pale. Kwa hivyo hao watu wanadanganyana eti kuna muungano wa vyama katika Azimio. Azimio One Kenya Alliance ni chama kimoja. Swala ambalo kidogo sitaki kusema ni kwamba sijapata nafasi ya kuangalia ile constitution ama ile document walioweka pale katika Office of the Registrar of Political Parties, lakini mwanasheria yoyote atakwambia kwamba kama Azimio One Kenya Alliance ni chama, huenda bado tukapata shida mbele. Je, Azimio itaenda kusema katika kila kiti cha kupigiwa kura ni mtu mmoja peke yake atasimama kutoka chama kile? Muungano wa Kenya Kwanza wa kina William Ruto ni tofauti.
Ule ni mkusanyiko wa vyama na kila chama kitasimamisha wagombea kiti wabishane kutoka ule mwavuli wa Kenya Kwanza. Kwa hivyo Kalonzo suluhisho lake ni kama ikifikia tarehe 2 mwezi wa Mei, ndipo ilikuwa siku ya mwisho wale ambao wako kwenye vyama waweze kuondoka na kuwa independent candidates. Njia iliyo peke yake, kama aliweza kujiondoa kabla ya tarehe 2, basi atakubaliwa kuwa kama kiongozi wa independent candidate. Hizi ni timeline za IEBC. Zubeda, jambo ambalo kidogo nitaelezea Wakenya ni kwamba timeline za IEBC hazijakuwa ni kama timeline ambazo haziwezi zungumzwa. Kumbuka kumtaja ule ambaye ni mgombea mwenza wa kiti cha urais, deadline tarehe yake ilikuwa tarehe 28 mwezi wa 4. Wale Azimio na Kenya Kwanza wakaandikia barua Chebukati, wakaenda pale kwa Chebukati wakamweleza zile shida wako nazo, kisha Chebukati akaongeza ule muda hadi tarehe 16, sijui tarehe 15 ambao ni jana Jumatatu.
Naam.
Kwa hivyo Kalonzo akijipata kwenye shida hili na wale akina Chapchap na watu wengine, uamuzi wangu kama mwanasheria shupavu ni kuambia, ushauri wangu waende kwa IEBC waeleze zile shida wako nazo, IEBC iweze kusongeza siku za kuondoka kutoka mikutano na kuingia kama independent parties. Kwa hivyo hayo ndio mimi nafikiria ndiyo njia mwafaka iliyosalia kwa Kalonzo kuondoka pale.
Mwalimu, Mwalimu kidogo kidogo kidogo, mwalimu, kabla usonge sana, kwa sababu nataka kuelewa, baada ya kitu fulani kuchapishwa rasmi katika gazeti la serikali, kuna mabadiliko ambayo yanaweza kufanywa, kwa sababu vile ambavyo umetueleza Azimio One Kenya Alliance iliweza kusajiliwa, kuwekwa kwenye gazeti rasmi la serikali.
Swala la mwisho Zubeda,
Kalonzo tulipoanza tumesikia kauli yake akisema sasa kila mtu tumeamua aende kivyake, Oka waende kivyao, Azimio waende kivyao. Ni kitu ambacho kinaweza kusuluhishwa na IEBC au ni namna gani kitu kama hicho kinaweza kusuluhishwa? Kwa sababu hajasema kwamba atavai kama independent candidate, amesema kwamba tumeamua kila mtu aende kivyake. Na la pili, je, baada ya kujitenganisha katika ndoa hii, Kalonzo bado ana nafasi ya kuwania kiti cha urais au amefungwa pingu na ule mkataba waliotia saini?
yale makubaliano na timelines za katika ile Kenya Gazette iliyoweka timelines ya IEBC, nimesema kwamba tayari IEBC wamevunja ile gazette notice, sababu tarehe 28 ilikuwa ndio wagombea mwenza walikuwa watajwe. Kwa hivyo president imetengenezwa, na kwa mara ya kwanza ule Chebukati na watu wake alikuwa mwerevu na alikuwa ni mtu mwenye ujuzi, sababu angekataa. Kumbuka Raila Odinga ana asilimia zaidi ya watu mamilioni za watu wanaomfuata. William Ruto ana mamilioni ya watu wanaomfuata. Je, wangeenda kwenye streets? Kwa hivyo Kalonzo pia huenda akatishia kwamba kama IEBC hamtanifanyia yale mliofanyia Raila Odinga na William Ruto, hata mimi nitabeba watu wangu niweze kuenda kwa misafara na kufunga barabara ili nilete fujo. Kumbuka wakati ambapo Kalonzo alikuwa anaonekana kama ni mtu hafifu, alimchukua ule jamaa aitwa Sonko, wakaanza misafara yao kutoka Mlolongo. Walipofika Mombasa, fujo ilikuwa imeanza, joto limeanza la kisiasa kupanda kwelikweli. Watu wakaanza kuambia Sonko na Kalonzo, tulia tuzungumze. Kwa hivyo wanasiasa wana njia za kulazimisha asasi za serikali kama IEBC kurudi nyuma ili kuepuka hali ya fujo, hali ya sintofahamu. Kwa hivyo Kalonzo bado mimi nasema ana nafasi ya kusimama. Pili, atakapokwenda mahakamani, iwapo ataenda mahakamani, koti huenda ikasema Mwenye kuamua kama wewe utakuwa rais wao ni raia. Kipengele cha kwanza cha katiba kinasema we the people, we are the sovereign. Kwa hivyo koti mwambie nenda kwa watu, ukipata kura nyingi wewe utakuwa rais, ukipata tatu basi umetosheka. Kwa hivyo mimi kwangu sijaona kwamba kuna ule mwanya umefungwa. Pili, Zubeda, ukiangalia kiongozi wa KANU Gideon Moi hakuwa kwenye hafla ya Azimio. Rais mwenyewe hakuwa kwenye hafla ya kumzindua ule Martha Karua kwenye KICC. Je, kisiasa wengi wa wadadisi wa kisiasa watasoma mambo mazito, zile optics, zile janja za siasa, kwamba kuna hali ya kutoelewana. Lakini bado kumbuka kwamba Kalonzo amekuwa akisema na vitisho vyake kila siku, vile vitisho havijatimilia. Hivi kwamba anachosema leo tena saa 8 kesho usiku ama jioni saa 12:30 tukimaliza kutoka KTN Elewa Sheria, atakuwa amebadilisha. So wengi ukiwauliza watasema kwamba huenda tena akarudi kwa Azimio, huenda akarudi pale, huenda akachukua ile nafasi, sababu ule ni mwanasiasa mkakamavu, ule ni mwanasiasa na Gideon Moi wanaojua ni njia gani the big boys watawasikiza.
Naam.
Kumbuka KANU na ile Wiper wanaonekana kama ni parties ambazo hazina nguvu.
Naam.
Mwaka 2000 na mwaka 2007 Kalonzo alipita katikati, Raila akatolewa, Kalonzo akakuwa naibu wa rais na akakuwa kiongozi katika serikali ya Kibaki. Kwa hivyo hatujui yale yatakayokuja kabla tarehe 9.
Na mwalimu, nitauliza bado swali kuhusiana na kuvunjwa kwa mikataba, haswa kwa sababu umetusomea njia tisa, makubaliano ambayo yanawekwa chini ya mikataba wakati watu wanapiga saini, wanatia saini. Sheria inasemaje wakati mwanandoa mmoja anaamua kumtaliki mwingine kwa haraka? Tuseme ule muda ambao walikuwa wamesikizana, tumeweka contract, utakuwa wangu kwa kipindi cha miaka 5 ijayo, kisha ukaamua kesho yake hii ndoa mimi sioni kama nitatoshea. Sheria inasemaje? Tuseme
Wacha nirudie kwenye ndoa halisi, ndoa halisi ya baba, ndoa halisi ya mwanaume na mwanamke.
Naam.
Sheria ya Kenya zamani ilikuwa inasema wanapofunga ndoa lazima wakae zaidi ya miaka 3 ndiposa uweze kwenda mahakamani kuweza kuvunja ile ndoa. Miaka ilikuwa ngapi? 3. Nikiweka picha nimesema kwamba ile coalition inasema lazima uwe ndani kwa miezi 6 na baada ya kura uzidi kuwa ndani kwa miezi 3, jumla ya miezi 9. Sijui kama ni sadfa, sababu mtoto huwa tumboni mwa mamake kwa miezi 9. Kwa hivyo kulingana na sheria, Kalonzo lazima awe tumbo la ule awe tumbo la mamake Azimio kwa miezi 9 ndiposa aweze kuzaliwa na kutemwa aondoke.
Hebu tupokee.
Sheria hiyo ilipigwa vita. Sheria hiyo ilipigwa vita kule Malindi High Court, na watu wakasema kwamba siwezi lazimishwa kukaa kwenye ndoa ya mapenzi kama sitaki. Mahakama ilisema kwamba sasa unaweza ingia kwenye ndoa ya kimapenzi leo saa 12:40, saa 12:50 utakwenda kotini kuvunja ile ndoa. Je, coalition agreement ya Azimio inasema kwamba lazima awe ndani kwa miezi 9. Iwapo Kalonzo atakwenda kotini na kutoa argument kama hizo za ndoa za kimapenzi, koti itasema huwezi lazimisha mtu kama amesema mimi ni adult, mimi nimepitisha uamuzi wa chama changu cha Wiper, huwezi nilazimisha kukaa hapa. Ndio ndiposa nasema mahakama ya Kenya kuu huenda ikasema that agreement is illegal.
Hebu.
Huwezi lazimisha mfanyikazi kukaa na wewe kama ameamuru kutoka. Huwezi lazimisha Ule mtu ambaye party inakaa pale.
Naam.
Ndiposa mtu alikuwa anasema kwamba anaenda kotini kuchallenge the constitutionality of those clauses.
Haya, hebu tupokee simu kutoka kwa Rono, anatupigia simu akiwa Bomet. Hujambo Rono, asante sana kwa kutazama makala ya Elewa Sheria. Mchango wako ni upi kwenye mada ya leo?
Haya, hebu tupokee simu kutoka kwa Rono, anatupigia simu.
Naomba punguza sauti ya runinga yako ili tuweze kuwasiliana.
Okay, habari zenu?
Salama sana, asante.
Okay, asante. Salamia mwakili.
Naam.
Salamia mwakili.
Naam, amesalimika. Mchango wako ni upi?
Salama salama na kusikia.
Okay, unanisikia?
Naam, endelea Rono, anakusikia.
Okay, asante sana. Nimefurahia mjadala hiyo akili.
Asante sana.
Mi ni Wilfred kutoka Kaboson upande wa Bomet.
Asante sana Rono, tunafurahi kwamba unafuatilia kipindi chetu na unakifurahia.
Okay.
Asante sana mwalimu. Tunapokaribia kuhitimisha kipindi, kuna zile ahadi ambazo pia zimetolewa ambazo nadhani zinaoana kwa karibu sana na hii mikataba inayotiwa saini. Tumeona ahadi, nikishinda nitakupa hiki, nitakupa kile. Haswa sheria inasemaje kuhusu, tumeona Azimio wametangaza baraza lao la mawaziri. Ni kitu ambacho kinakubalika, ni kitu ambacho kwa kisheria kinaweza kutimizwa.
Katika ile makubaliano kuna ahadi, lakini ahadi zile lazima ziwe ni constitutional ahadi. Kwa mfano, huwezi weka kwenye ile mkutano ile makataba ya kisiasa kwamba nitakaposhinda kura nitaweka mawaziri wa serikali 300. Katiba yasema mawaziri ni hawawezi pungua 16 na hawawezi kuwa zaidi ya 21. Pili, nimemuona William Ruto akijaribu kuelezea ile executive order za kumpatia Gachagua naibu wake, mgombea mwenza wake, job description. Hiyo inakubalika kisheria kwa sababu executive order 1 ni ile ya kureorganize government rais anapochaguliwa. Pili, tumemwona Raila Odinga akiwateua mawaziri. Amemteua Munya kwenye agriculture, amemteua Martha Karua kuwa waziri wa justice, swala ambalo kidogo wanasheria watauliza ni tangu lini idara ya judiciary ambayo ni a third or a second arm of government utamchagua rais aweze kuangalia yale mambo katika ile? Haiwezi. Judiciary is independent, na nafikiri Martha Karua atamwambia rais kwamba atamwambia ule ambaye ni Raila kwamba hii haiwezi kubalika. Tayari kumbuka kwamba mimi Zubeda ni wakili wa Kenya Magistrates and Judges Association.
Naam.
Nina instructions, mara moja nitakimbia kotini kusema kwamba kumteua waziri hata ikiwa ni baada ya tarehe 9, kumteua rais waziri wa kuangalia mambo ya judiciary is unconstitutional.
Naam. Shikilia mwalimu, shikilia kidogo tupate simu moja tu malize nayo.
Mwisho.
Tuko naye Geoffrey Rotich akiwa Nandi. Geoffrey, hujambo? Mchango wako ni upi kwenye mada ya leo?
Hello?
Nakupata. Asante sana kwa kutazama. Mchango wako ni upi?
Yes. Ingawa inanyesha kiasi kidogo, lakini nimefuatilia hiyo siasa ya wakili kabisa.
Naam. Asante sana Rotich ukiwa Nandi.
Yes, nilikuwa nataka niseme hivi kuhusu Kalonzo.
Naam.
So Kalonzo wakati wa Kibaki yeye alikuwa vice president. Martha Karua, nimefurahishwa na kitu moja kwa Martha Karua kuchaguliwa na Raila, kwa sababu the first thing yeye alikataa maneno ya BBI na yeye akaingia ndani ya Azimio, na vile aliingia ndani ya Azimio awe running mate, yeye ni mama wa kwanza kukuwa deputy kupatikana kwa deputy president wa Kenya.
Naam. Naam. Naam.
Hakuna mama mwingine mwenye amewahi simama tena.
Naam.
So kwa mchango wangu Hiyo ilinifurahisha sana, na ile ya Ruto kuchagua Rigathi, angefanya hivyo, angechagua running mate wake kutoka Western.
Naam. Asante sana, asante sana Geoffrey Rotich kwa kutazama ukiwa Nandi, na tunafurahi kwamba unafuatilia kipindi chetu. Mwalimu, kamilisha kwa kauli yako ya mwisho, ulikuwa ukisema nini? Pole kwa kukukatiza.
Kauli yangu ya mwisho leo ni kwamba nilikuwa campaign za West Mugirango constituency tangu Ijumaa mpaka Jumapili za MP za Steve Mogaka. Ili kuanzia leo niko Mombasa. Nimefurahi kipindi cha Elewa Sheria. Zubeda, nimeambiwa nishukuru wote katika barabara za Mombasa. Nimesalimiwa, watu wanasema mwalimu, munafanya kazi mzuri na Zubeda, na wananiambia wanahitaji masaa zaidi, sababu saa moja haliwezi kuwatoshelesha. Wale wapenzi wa kipindi chetu cha Elewa Sheria Kenya mzima, kokote napopita, tunawashukuru, tunawapenda na tutazidi kuwaeleza sheria vile zilivyo, bila uoga, bila mapendeleo na bila kupindua sheria.
Naam. Naam.
Kwa hivyo asanteni kwa kutupenda na kutupa nafasi ya kuwafunza sheria.
Asante. Asante.
Leo nawashukuru wapenzi wetu.
Asante sana, asante mwalimu. Nikiongeza nitaharibu. Asante sana kwa wapenzi wetu, na tunafurahi kwamba mnajielimisha kupitia kipindi hiki. Jina langu ni Zubeida Koome, kwa niaba yangu na mwalimu wetu Danstan Omari, sina la ziada. Mungu akijalia tutakutana kesho. Usiku mwema.